Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia chama chetu kiko tayari katika maandalizi ya mwelekeo wa sera za CCM miaka 10 ijayo baada ya mwelekeo wake kukamilika mwaka huu. Na pia chama kiko tayari kuandaa ilani ya uchaguzi wa mwaka huu. Na mbele yako, kulia kwako, yuko Mzee Mangula ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kuandaa nyaraka hizo. Lakini pia makamu wa rais Mama Samia ndiye makamu wa mwenyekiti wa kamati hiyo. Na ndugu Kassim Majaliwa naye ni miongoni mwa wajumbe hao. Napenda kukupa taarifa kwamba maelekezo ya kamati kuu na halmashauri kuu kushirikisha wadau wote ndani ya chama na nje ya chama yanaendelea vizuri, na mikoa yote 32 imeshawasilisha mapendekezo yao na nimeshayapokea ofisini kwangu. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, chama hiki kilipoasisiwa kililenga kuwa chama cha uongozi, uongozi wa mapinduzi ya kijamaa, chama cha kitaifa na chama cha kidemokrasia. Tuna fahari chini ya uongozi wako kwamba unasimamia misingi hiyo. Lakini uliponielekeza hukuniambia umewaita kufanya nini au kuzungumza nini. Hata mimi mwenyewe sijui, na pengine na mimi ni miongoni mwa wenye wasiwasi. Na kwa sababu sijui ajenda, nakiona kikao hiki kama mtendaji mkuu kama mkutano mkuu wa joto joto kuelekea mkutano mkuu wenyewe kwa idadi na kwa uwakilishi. Mwisho, ndugu mwenyekiti, nikuletee salamu kutoka kwa wanachama kule ambako nimepita kufunga mitambo. Kati ya mikoa 32 ya Tanzania nzima nimebakiza mikoa 7. Mikoa hiyo ni Ruvuma, Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Rukwa. Kote nilikofika nimekuta chama kiko tayari kwa kazi ya uongozi. Kupitia hadhara hii, mabalozi ambao ni wenye viti wetu wa mashina wako tayari kwa kazi, ndugu mwenyekiti, kule nilikopita. Mabaraza ya wazee yanaendelea kuundwa, vikao vya kikatiba vinaendelea kufanyika, na chama kinaendelea kutatua kero na kusimamia serikali. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tembea kifua mbele kama unavyotuasa. Chama chetu ni madhubuti, tayari kuomba ridhaa au kwa kazi nyingine yoyote ya utumishi na uongozi. Baada ya kusema hayo, kama unavyoona nisingependa kuharibu uhondo. Unaona watu walivyopendeza kwa mavazi, na mavazi haya huwa yanaunganisha hata timu ambazo zina utani. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Majaliwa oye! Asante, asante. Ndugu mwenyekiti, mkutano huu unatangazwa karibu na vituo vyote vya television vikubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunawasiliana na Watanzania na wanachama wenzetu. Nikamilishe kabisa kwa salamu ambayo hupenda kunituma niitumie Kwamba unawapenda Watanzania wote, uko tayari kuchapa kazi na hautawaangusha, na pia unawaomba Watanzania kwa imani zao waendelee kuliombea taifa letu na viongozi wake, ili taifa hili liendelee kuwa na neema ya mshikamano, umoja na maendeleo kwa wote. Sasa nikukaribishe ndugu mwenyekiti, uendelee na ratiba ambayo umeiandaa. Asante sana.
Vijana, wazazi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wanachama wenzangu, awali ya yote nianze na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tukutane hapa tukiwa salama. Asante sana Mungu kwa kutujalia tukutane hapa salama. Lakini niwashukuru sana ninyi wajumbe. Ninawashukuru sana. Kwa kweli leo nina raha sana. Na kama ndugu Bashiru unafikiria lolote baya, leo hakuna baya, shetani ameshindwa. Leo ni siku ya raha ya kukutana hapa sisi wana CCM, chama kikubwa, chama kilichoshika hatamu katika uongozi wa taifa hili. Ndugu zangu, kwa kuwa tunakutana kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mwaka 2020, basi nitumie fursa hii pia kuwatakia heri ya mwaka mpya. Tuanze mwaka mpya kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kama nilivyotaja, ili tupate mafanikio sisi binafsi, familia zetu, na zaidi ya yote chama chetu cha Mapinduzi, ili kiimarike kwenye ngazi zote. CCM oye! Kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo vimekuwa vikifanya na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii nchini. Kama mnavyofahamu, nimeshakutana na wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, watendaji wa tarafa, lakini pia nimeshakutana na viongozi wakuu wastaafu, viongozi wa dini, wafanyabiashara, wasanii na kadhalika. Hivyo basi leo ni zamu yenu ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake ngazi ya mkoa na wilaya. Niliona tuanzie hapa kwanza, tuzungumze yetu ya chama. Tukishamaliza hapa tutakwenda Ikulu kwenda kupiga picha, na kama kuna maji tutakunywa wote pamoja mpaka jioni. Ikulu ni yenu na ninyi ndio mlinipeleka Ikulu. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimeamua kukutana nanyi leo kwa kuwa natambua kwamba ninyi ni kundi muhimu sana, kwani ninyi ndio wenye ilani inayotupa mwongozo katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Ilani hiyo imeshikiliwa na ninyi. Ninyi ndio wenye ilani, na kama alivyozungumza katibu mkuu, ilani hii haina magurupu, haina dini, haina ukabila, lakini pia haina ushabiki hata wa Simba na Yanga. Ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Mapinduzi! Kwa hiyo ninyi pia ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani hiyo kwenye ngazi zenu, kama ni mkoani, kama ni wilayani, lakini pia ninyi ndio mmeshikilia viongozi walioko katika wilaya na katika maeneo mengine. Nataka niwathibitishie ndugu zangu, mimi nimekuja kuzungumza na mabosi wangu.
Mimi ni mtumishi wenu, ninyi ndio mlinileta hapa, na ndiyo maana kwa mara ya kwanza nafikiri tangu Chama cha Mapinduzi kianze nimewakaribisha wote muje muione Ikulu yenu na maeneo yenu, tuzungumze pamoja. Na ninataka niwathibitishie ndugu zangu, huu ndio utakuwa utaratibu katika siku zote zinazokuja. Kikubwa kama chama tunaendelea kujipanga vizuri ili tupeleke mwelekeo utakaokipeleka chama chetu kuendana kweli na chama tawala. Ndugu zangu, niseme tu nimewaita ili tusalimiane, lakini pia tupate fursa ya kushirikishiana na kushauriana kuhusu baadhi ya masuala ya usuyo chama chetu cha Mapinduzi. Najua mtapata muda wa kuzungumza pia. Mimi nitazungumza masuala machache, lakini baadaye na ninyi mtazungumza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.